Unapomwita mtu geto, unamwita mwenzio njoo geto basi. Oh, mimi nakuja, mimi nakuja. Mbona uko wapi? Nakuja. Ukifika pale unaanza kupewa toa vitu, baadaye tena oh, mimi sasa tutafanyaje? Hela kuniondokea mimi nakuaje? Kumbe wewe mwenyewe pia vitu unavitaka. Wewe kuja kutupigia simu mchango. Na kama mchango mmefanya jambo lenu wewe na mpenzi wako, zile hela sio za kuchukua nyinyi. Zile hela bora zipelekwe kwa wazazi. Useme kabisa bwana mzazi wangu, ehe, nyinyi ndio mmetulea sisi, haya hela zenu hizi hapa. Lakini wewe ukipiga simu bwana njoo huku, una shilingi ngapi? Ukipokea hela upeleke kwa mzazi wako. Maana yake unatakiwa wewe ni kama chombo ambacho kimelelewa na mtu mwingine. Sasa wazazi wako wananufaika nini? Unajijali wewe tu. Sasa hivi nataka simu kubwa, ununulie simu kubwa. Hawa waliokulea. Alafu kama raha mnapata wote, burudani mnapata wote. Haiwezekani mziki mnacheza wote, mwingine alipie kiingilio, mwingine asilipe kiingilio. Maana yake nimekuja kukufurahisha wewe tu. Wewe mziki hujacheza. Nimekuja kukufurahisha wewe tu, maana yake unipe changu mimi niondoke zangu. Wewe mziki hujacheza. Na kama kulipa ana basi bora uchukue hela hiyo upelekee wazazi wako. Useme kabisa mimi napelekea wazazi wangu ndo walionilea na una vitu vyote unavipata vya mziki hivi, bila wao mimi hamna kitu. Sasa hapa wa kiume anapeleka kwa wazazi wake na wewe wa kike unapeleka kwa wazazi wako. Sasa hiyo hela mnapewa na nani mtajua nyinyi. Umeona? Lakini unapata burudani, mziki unaocheza, mziki unaofurahia, alafu hapo hapo unatakiwa upewe hela. Hiyo hela kwa nini isipelekwe kwa wazazi wenu? Eh? Huo ni kama ni uharibifu wa hela huu. Uzulumati mtupu. Ukifika pale unasema kwamba wewe mimi hiyo hela si vipi, lakini kwenye katikati unajikuta na wewe tena uko busy. Nini? Eh? Ulipwe hiyo. Kitu kingekuwa kuna kela ungekuwa unapiga hivyo. Unaambiwa njoo eneo la tukio. Mimi siji, kama nakuja huku niweke hela yangu. Maana umezoea vitu vya bure bure wewe. Unakuja, nakuja. Ukifika pale tena katika kula mziki, unakula mziki, uko kati kati ya mziki, mziki umenogewa tena maisha vurugwa. Ukimaliza nipe changu. Unapewa chako cha nini? Kwa nini usichukuliwe hela upelekewe kwa wazazi wenu? Maanake wewe ushakula ule mziki, mziki umeupenda na mziki umefurahika, unalipwa hela ya nini? Eh? Wewe unatakiwa upewe hela wewe? Unapewa hela ya nini? Kitengo gani kinazuia hivyo? Wewe unapewa hela ya nini? Umenufaika na mziki, umeenjoy mpaka sura imebadilika, unakuta mtu tena kama unataka kufariki vile. Alafu hapo hapo pewe hela. Hela ya nini? Hela inatakiwa ichukuliwe hapo, kama vipi ipelekwe kwa wazazi wenu. Bwana, sisi tumefurahi sana kwa hivi vitu tulivyopewa. Kwa hiyo hela hii mwenzangu katoa, tumegawana, baba chukua hii, mama chukua hii. Wewe unataka hela ya nini? Hujafurahika? Hujakosheka? Mambo ya dhuluma hayo. Hayo mambo ya dhuluma hayo.